Tuko pahala patukufu kwenye siku tukufu ili kukumbushana matukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kwa kadri atakavyotuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukumbushana. Ta'alau ma'i, tuwe pamoja, linufasira ayatan min ayati llahi fi kitabihi, aya kati za aya za Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu. Wa yu'tabaru annaha akhir aya nazala li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, aya ambayo huzingatiwa kwamba ndio aya ya mwisho iliyomteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya aqwali kadha wa kadha za mufassirin, kauli ambayo imewapelekea mufassirina wengi kufasiri kwamba aya hii tunaoifasiri ndiyo aya ya mwisho ilimteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana baada ya aya hii hakuna aya nyingine iliyoteremka. Ala amanatul ilmiya, kuna kauli kadhaa kwamba baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa baada tis'u layalin, baada ya siku tisia. Zingine pia zasema ya kwamba alikufa baada siku 21. Aya hii ambayo iko kwenye Suratul Baqara, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, Iogopeni siku mutakaorudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi ilipo ilichokituma katika ulimwengu wake. Wa hum la yudhlamun, na hakuna atakayedhulumiwa katika kulipwa yale walioyafanya katika ulimwengu wake. Mwenye kuitaamali aya hii tukufu atagundua ya kwamba aya hii imebeba mafundisho makubwa ili kumfundisha mwanadamu namna ya kuishi kwake katika ulimwengu wake huu na ulimwengu utakaokuja. Lakini pia aya hii imekuja na vitisho vikubwa mno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukhawifu ibadahu, anawatisha waja wake kwamba hiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tuiogope, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, siku ambayo mutarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni siku nzito. Ni siku ambayo inatisha kwa kila aina. Inatisha mwanzo wa mwanadamu kuondoka katika marhala ya kidunia kwenda akhera, yani akiwa kaburini mwake kabla ya kufufuliwa kwake. Takhayal ndugu yangu mwema, ya kwamba mwanadamu baada ya kuisha maisha yake ya kidunia, akhiru marhala min marahili dunya wa awwalu marhala min marahili al-akhirah, anakwenda kaburini. Mwisho wa maisha ya dunia, mwanzo wa maisha ya akhera, anaenda kaburini. Kwenye kaburi ni sehemu ya kutisha kabla ya kitisho cha kutolewa roho. Lakini mara nyingi walioko hai hawayaoni yale ya kutolewa roho. Anaoliona ni yule ambaye amefika mwisho wake, Sasa yuwatolewa ruhu, anaona vituko au anaona faida ya kuishi kwake kwema katika ulimwengu wake. Yeye anaona kama tunavyoiona sisi hii dunia, kama unavyoona mambo mengine. Lakini aliyoko hai, utakavyomueleza vituko vya kutolewa ruhu, atakuwa na wasiwasi kadha wa kadha. Lakini siamini ya kwamba kuna mtu anashaka ya kwamba akitiwa kaburini kutakuwa kuna vituko, kwamba kaburini kuna vituko. Mwanadamu, ndugu zangu wema, hutiwa kaburini, tukamtia, tukamfinika ubao na tukamtia pumba za vuongo kama tunavyosema sisi, tukamtia mtanga. Huyu tuliyemtia mtanga ndani ya kaburi ni yule ambaye lau vumbi litamgusa alikuwa akitambua yeye mwenyewe au mwenzake akimfuta lile vumbi. Imefika hadi ya kwamba anayeshika jembe kutia mchanga kwenye kaburi ndiye anayempenda. Nyuma ilikuwa anayemuona mwenzake anapaku, ana vumbi katika mgongo wake, anayemfuta ndiye anayempenda. Lakini leo imebadilika hali, zimebadilika hali, zimekuwa yule anayeshika jembe kutia mchanga ndani ya kaburi ndiye anayempenda. Sasa viangalie vitasawara hivyo vituko vilivyoko na mambo yalivyobadilika na mahaba yaliyobadilika. Mahaba ya baba kwa mwanawe kwamba hataki atoke nje usiku, asichelewe nyumbani. Mahaba ya mama na kite cha mtoto wake ya kwamba yuko wapi amechelewa. Mahaba ya baba, mahaba ya mwana na babake, mahaba ya mume na mke wake, mahaba ya mke na mumewe, mahaba ya ndugu, ambayo yote yanafikia kwenye kiwango kimoja ya kwamba kila mmoja ataka usalama wa nduwe, amelala wapi, amekaa wapi, amekula nini. Yaangalie ndugu yangu yanavyobadilika haya mahaba kwa sababu ya vituko vilivyoko, na ni lazima yabadilike, yasiwe kama yalivyokuwa mwanzo. Aliyefiliwa na baba ndiye anayetafuta sanda, ndugu zangu wema. Aliyefiliwa na mwana, baba ndiye anayetafuta sanda. Maana ya kutafuta sanda na kufukua kaburi ni kwamba hafai kukaa tena hapa nyumbani. Na yoyote ambaye ataamua baada ya kufiliwa na wake, aamue aseme tumbakishe siku 5 6 hapa nyumbani, tutamwambia una wazimu wewe, tumfunge mtoto tumzike au baba tumzike. Sasa sisi twenda kumpeleka wapi yule aliyekufa? Twenda kumpeleka kaburini. Kwenye kaburi kuna mchanga, kwenye kaburi kuna ubao, kwenye kaburi ni nyumba mpya ambayo haifanani na nyumba nyingine, ambayo mimi nimeamua kumpeleka wangu, na hapo ndipo nitaambiwa kwamba wewe wampenda ule wake. Sasa liangalie lile kaburi na vituko vyake. Aliyekuwa hawezi kulala bila mto, leo atalala kwenye mtanga. Kabla hatujafufuliwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi, iogopeni siku mtakaorudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa si siku kama siku zingine, ni siku zisizofanana na siku zingine, ni siku nzito. Ila ikiwa sisi Tumefikiwa na hali hii iliyotufikia sasa ya kwamba kuzika ni ada na tumezoea tu kwamba mtu tukimtia kaburini mambo kuisha. Lakini mwenye kutaamal aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ambao waambiwa ndio aya ya mwisho, atagundua ya kwamba kule kutukuliwa yule mwenzetu twende tukampeleke kaburini ndio mwanzo wa vituko na vituko vya mwanadamu vinavyomkuta pale. Twampeleka kwa mikono yetu kwenye shimo, kwa mikono yetu twamzika, twamtia mchanga, kwa mikono yetu twamtia mchanga, kwa mikono yetu twafanya kila ambalo lafaa kufanywa, harufu isitoke baada ya mwanadamu kuoza kule kwenye kaburini. Kisha kwa miguu yetu twaondoka pale, twamwacha peke yake. Sasa hili ndilo hilo analolisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hatujazungumza atakaoyapata pale kaburini, lakini yaangalie ya vituko na vituko na hofu iliyoko pale kaburini. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendea mbele akisema, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kumbe kule kutiwa kaburini na kuviona vituko vya kaburi, yale yatakayokuweko silo basi, si basi, kuna mambo mengine. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi ilipwe ilichokituma. Si kwamba kufa ni basi, si kwamba kule kurudi kwa Mwenyezi Mungu yamekwisha, adhabu utakayoipata kaburini yatosha. La, kuna mambo mengine ya kulipwa kila ulichokifanya katika ulimwengu wako. Hapa ndipo kwenye maneno mengine ya kwamba kumbe duniani, ndugu zangu wema, tumeletwa tutume yatakayotufaa wakati tutakaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ad-dunya mazra'atul akhirah, dunia ni makulima ya akhira. Utakachokipanda duniani ndicho utakachokivuna akhira. Duniani jua likiwa kali hatuliwezi. Duniani baridi ikizidi hatuiwezi. Duniani kukiwa hakuna upepo mambo kazi. Lakini duniani upepo nao ukiwa mwingi vile vile ni shida kwetu. Sasa akhera kuna kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulilolifanya katika ulimwengu wako huu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila nafsi ilipo ilichokituma katika ulimwengu wako, ili uende ukapate ulichokifanya katika ulimwengu wako. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah, atakayefanya dogo la kheri atalikuta, na atakayefanya dogo la shari vile vile atalikuta. Kwa maana ya aya hii, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, ni kwamba mwanadamu katika ulimwengu wako umeletwa kuja kufanya mambo yatakayokufaa katika akhera yako. Utaamua wewe mwenyewe wataka kulifanya lipi, likufae lipi, ulipate lipi. Lipi wataka kulifanya katika ulimwengu wako ili likufae katika akhera yako, au lipi wataka kulifanya katika ulimwengu wako ili likudhuru katika akhera yako. Haya ni yako, umeachiwa wewe.
Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuletea mitume na akatuletea dalili hizi na aya hizi tukufu katika Qur'an, ni kutaka kunifahamisha mimi nawe ya kwamba mambo huko si rahisi, mambo ni mazito. Kwa hivyo ukitaka kuokoka na mambo haya, yafuate yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuletea ili uokoke na adhabu hii ambayo mwanadamu vovote ilivyo haiwezi. Adhabu ya kumwasi Mungu katika dunia, ili uamue ya kwamba takwenda kupambana nao akhera, mwanadamu haiwezi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpenda mwanadamu huu amemsimamishia na muongozo ili ajue la kufanya katika dunia apate kuokoka katika akhera yake. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi ilipo ilichokifanya. Ndugu zangu wema, miongoni mwa mambo yanayomughuri mwanadamu katika maisha yake ndipo akayawacha yatakayomfaa katika akhera yake ni kuiona dunia ni bora kuliko akhera, ni kutoyafuata ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni kutotia maanani ya kwamba katika dunia ni mapito, tutaondoka. Hawako tuloadirika katika hii dunia. Kanati dunya linasin ghairina farahalu fatarakuha lana thumma narhal mithla ma qad rahalu wa nukhalliha linasin ghairina. Tuliwakuta hapa duniani hawapo, lakini vile vile wengine tulioishi nao pia hawako. Dunia ilikuwa na watu wengine wakaondoka, wakatuachia sisi, na sisi tutaondoka tuwaachie watu wengine. Sasa mwenye akili ni yule ambaye hukaa na kufikiria ya kwamba kiondoka nenda wapi, pale nitakapopelekea baada ya kuondoka kwangu ni wapi, na yatakayonikuta ni yapi, ili ajitayarishe kwa siku hiyo ambayo ni siku mzito sana, siku ambayo mwanadamu akitokwenda na mazuri yake hatoiweza siku hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpenda mwanadamu huu amemletea muongozo na kumfahamisha anayoyafaa kuyafanya, ili asipate tabu wakati atakapoondoka katika ulimwengu huu kwenda katika ulimwengu mwingine. Ndugu zangu wema, mara nyingine mwanadamu kwa kughuriwa na sheitani, na kwamba kiumbe hiki sheitani kilicholaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuhukumiwa moto, kinataka kuhakikisha ya kwamba sitokwenda motoni peke yangu, basi hukaa kwenye njia ya sawa ili kumpotosha mwanadamu huu apate gurupu ya kwenda naye peponi, kwenda naye motoni. Sasa mwanadamu akitoyatilia maanani haya, akaona ya kwamba ninayoyafanya ya kumwasi Mungu humsaidia shetani ili apate gurupu lingi ambalo atakwenda nalo motoni, ndipo anapohasirika. Saa nyingine mwanadamu, ndugu zangu wema, na ni maneno hunenwa kila siku, huwa akidhani ya kwamba kushika dini ni jambo zito sana, na hapa pia huwa akipambiwa na shetani.
Shetani humpambia na nafsi ya mwanadamu humpambia ya kwamba kuishika hii dini ni mpaka baadhi ya mambo, ni mpaka utoke katika ulimwengu, uache ulimwengu, usifanye yaliyoko katika ulimwengu. Na sivyo, sio mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu kama mwanadamu mwenye unsur mbili, ruhun wa jasadun, ruhu na jasad na mwili. Ruhu inaumvuta mwanadamu kwenda mbinguni kumpeleka kwa malaika, na mwili unaomvuta mwanadamu kwenda ardhini kumpeleka kwa shetani. Ruhu ina matamanio yake na mwili una matamanio yake. Huu ndiye mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakumuumba mwanadamu, ndugu zangu wema, kama walivyoumbwa malaika. Malaika wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna yao, hawali hawanwi. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuna malaika wameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamesujudu toka walipoumbwa, hawainuki mpaka mwisho wa ulimwengu. Kuna malaika wameumbwa na Mwenyezi Mungu, kazi yao ni kusema subuhu qudusu, subuhu qudusu, hawatoki kwenye hilo. Lakini mwanadamu ameumbwa vingine. Mwanadamu ameumbwa ale, mwanadamu ameumbwa na matamanio, mwanadamu ameumbwa atembee, mwanadamu ameumbwa alale. Ameumbwa namna alivyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuumba. Mwanadamu ameumbwa aswali, mwanadamu ameumbwa atawadhi, mwanadamu ameumbwa aoge, mwanadamu ameumbwa hivi afanye kazi kukipata chakula chake na wenzake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba mwanadamu hivi, kisha amempangia ya kwamba wewe watakikana ufanye mambo mema ungie peponi, na ukifanya maovu takutia motoni. Sasa kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu wema, wema wa mwanadamu watokana na mambo yake yale anayoyafanya kila siku yake, na uovu wa mambo yake yatokana na mambo yale yale anayoyafanya kila siku yake. Akifanya kazi ya halali, akenda akapata, akawalisha, akajilisha yeye na watoto wake na mke wake, yuwapata thawabu. Akafanya kazi isiyokuwa ya halali, apata madhambi. Wala tamshi fil ardi marahan, anavotembea anapata thawabu, anavotembea anapata madhambi. Anavozungumza anapata thawabu, anavozungumza anapata madhambi. Man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khair au liyasmut. Anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho naseme maneno mazuri, au liyasmut, au yanyamaze kama hana mazuri, ili asiseme mabaya akapata madhambi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimlingania mwanadamu ya kwamba kuna siku ya kuogofesha na hii siku nzito, anamtaka huu mwanadamu akae ajiangalie yeye mwenyewe, hayo ya kunifaa mimi na yapataje katika maisha yangu haya ninayoishi. Wanasema wenye kusema, ndugu zangu wema, Uislamu Haukuja kumtoa mwanadamu kwenye uwanadamu wake, lakini umekuja kuurekebisha uwanadamu wa mwanadamu awe mwanadamu wa kisawasawa. Umekuja kumdhibiti mwanadamu ili alitende atakalofaa, litakalofaa kutendwa, apate kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho yaumul Qiyama. Amsabihi Mwenyezi Mungu, amtake istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, achunge maneno yake, ahifadhi ibada zake bila ya kuwa malaika, lakini ni mwanadamu wa kawaida. Kipi afaacho kukivaa katika nguo, na kipi asofaa kukivaa katika nguo? Nguo zake ziwe za aina gani na zisiwe za aina gani? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomtisha na kumhofisha mwanadamu ya kwamba huko yaumul qiyama kuna vituko, jirekebishe, amemtaka ajirekebishe kwenye yale yale anayoyafanya katika ulimwengu wake. Mbali na ibada anazozifanya za kuswali na kufunga na kutoa sadaka, mambo mengine ni yale yale tunayoyafanya. Ndugu zangu wema, wa bilmithali tattadhihu almaqal. Mara nyingi hupenda kusema hivyo. Mwangalie, kwa kuwa kwetu huku kuna magari na kule kwingine tuna majahazi, tupige mfano wa magari. Mwangalie mtu, ndugu zangu wema, aliyewasha gari yake akatoka yuelekea sehemu atakazoelekea, akifika pahala fulani amepata pancha. Kainuka, akashuka, akafungua, akatukua tairi nyingine akaiweka karibu, akatukua spana, akatukua jeki, ataka kuweka jeki. Lakini alipokuwa ataka kuweka jeki au spana kufungua screw, akasema ili kujipa nguvu kidogo. Na mwingine ameshika screw spana ataka kufungua, akasema Allahu Akbar, Subhanallah, screw zikafunguka. Na ule wa kwanza aliposema screw vile vile zilifunguka. Lakini ziangalie tofauti hizi mbili. Huyu ametaka kufungua screw yake kwa kusema Allahu Akbar ili screw ifunguke na tairi ifunguke, kisha na thawabu zake ziwe za mgoja kesho yaumul qiyama. Wa pili ametaka kufungua kwa alilolisema lingine lisilokuwa la kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumridhi, tairi imefunguka, lakini hana thawabu yaumul qiyama. Hii ndiyo tofauti ambayo iko baina ya kujenga mema kwa kila ulichonacho, kwa nguvu zako zozote ulizonazo katika mwili wako. Mwangalie aliyevaa nguo akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwangalie aliyekula akasema bismillahi. Mwangalie aliyekula akasema bismillahi, na mwangalie aliyemaliza kula akasema alhamdulillahi. Baina ya huyu na huyu amekula chakula kile kile alichokila mwenzake, lakini kabla ya kushiba kwake thawabu zake ziko akhira za mgoja.
Sasa hapa ndipo tofauti palipo kwenye tofauti baina ya yule anayetuma mambo ya akhera katika maumbile yake anayoyafanya na yule ambaye hamu yake si akhera, juu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutisha ya kwamba siku hiyo ni nzito sana, lazima ujitayarishe. Uislamu, ndugu zangu wema, umetuamrisha tukichinja kuku, mbuzi tuchinje huku. Bismillahi, kisha uchinje. Tofauti ya kuchinja kuku kisawasawa au mbuzi na kutochinja kisawasawa ni namna ulivyoamrishwa na namna ulivyokatazwa. Lakini vyote mbili, kuku tachinjika au mbuzi tachinjika. Ukichukua kisu kikali kwa huku atachinjika na kwa huku atachinjika. Lakini anayelenga akhera huangalia kwenye jambo hili tapata nini mimi. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya kumtaka mtu kwa kila alifanyalo ahakikishe ya kwamba nimelifanya limenifaidisha katika ulimwengu wangu, lakini vile vile limenifaidisha katika akhera yangu. Watu waketizie barazani, ukapita ukapiga salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, waitike wasiitike, wewe umepata thawabu. Wakitoitika wale wamepata madhambi, wakiitika wamepata thawabu. Umekutana na mwenzako biwajhin talaqin au taliqin, wewe umepata thawabu. Umekwenda kumtembelea mwenzako, jambo lile lile unalolifaa kulifanya katika maisha yako. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha ya kwamba siku hii tuiogope mno, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Tuiogope, na kuiogopa kwetu ni namna ile ile tunaofaa kuishi kwetu katika ulimwengu wetu, ni kubadilisha tu mambo, tuishi vipi. Mwisho ndugu zangu, angalieni majumbani kwetu, na sisi ndio masul. Wakitaka kufanya mambo majumbani kwetu, hata kufagia wataweka ngoma, mziki. Nani aliyoambia wake zetu na watoto wetu ya kwamba ukiweka ngoma ndio ule ufagio utafagia haraka haraka, utapata nguvu namna ya kufagia? Nani aliyoambia? Nani aliyoambia ya kwamba ukimsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufagio haufagii vizuri? Ndani yake kuna sheitani anayetaka gurupu. Lakini mwanadamu wa kisawasawa aliyemfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akayafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni yule aliyesimama akamwambia sheitani, hapa kwangu huna nafasi, japo saa nyingine atakuja akupoteze, utarudi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, kwa sababu mwanadamu huu amelizingatia ya kwamba mwisho wangu utaingia kaburini. Anayesahau kuingia kaburini huyasahau yatakayemdhuru kule akhirani kwake, huyasahau yatakayomfaa akhirani kwake. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mengi aliyotukumbusha akatuambia, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hii siku ni nzito. Lakini mwisho, ndugu zangu, kwa upotevu huu wa sheitani na kusahau siku hii ya mwisho, sisi huisahau hata siku ya kumzika mwenzetu. Hii siku sisi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu huisahau hata wakati mwenzetu amekadiriwa kurudi siku hiyo. Yule mwenzetu Twenda kumzika ina maana kwamba yeye asharudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi ndio kumzika yule ambaye mridi kwa Mwenyezi Mungu, tukiwa na yakini ya kwamba siku ingine nami nitakwenda, basi sisi katika mazishi hayo pia huisahau siku. Hufanyi ambayo yahitajika uyafanye wakati wa kuzika kwako. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga makelele, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hii siku. Ikiwa ndugu zangu wema, twaweza kuisahau siku hii wakati twazika, tutaikumbuka lini? Wewe ndo kumzika mwenzako, lakini wakati huo umeisahau hii siku. Ndio siku ya kuzungumza sana, ambapo katika kuswalia na kuzika kuna faida mbili ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezitaja. Mwenye kuswalia basi ana qirat, na mwenye kuzika ana qirati ya pili, na qirati ni kama uzito wa majabali mawili. Lakini kwa kuwa shetani yuko katikati nasi tumesahaulishwa, basi utakuta watu ya kwamba wameisahau hii siku hata wakati mwenzao amekuwa yuenda twenda kumzika mwenzao. Tumeisahau hii siku hata wakati wa kumrudisha mwenzetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipiga makelele haya huwa atutaka sisi tujirekebishe ili apate kutuweka pale alipotukusudia tuweko, ila kwa yule ambaye ataamua ya kwamba mimi sitaki kujirekebisha, nataka kwenda kuipata adhabu hiyo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na adhabu hiyo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale waliofaidika kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuidhika kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna habibana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi shay'in bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhan nasu. Faqala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala habibika al-Mustafa wa rasulika al-Murtada khatam al-anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Warda Allahumma an sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لوالدينا يا رب ومشايخنا ومعلمينا وإخواننا وأخواتنا وأخوالنا وخالاتنا وأجدادنا وجداتنا يا رب العالمين. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.